Karibu tena kwenye channel yetu ya Hot News. Ili wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kubonyeza subscribe iliyopo hapo chini yenye alama nyekundu, kisha bonyeza kengele ili habari zetu ziweze kukufikia kiurahisi.
Ebana, zilizotufikia ni hizi hapa. Ni habari ambazo zimesambaa kwenye mitandao ya kijamii ambazo sio nzuri kwa namna nyingine, kwamba zinapotosha jamii, lakini habari zenyewe zinahusu watu ambao wanafanya vitu ambavyo sio sahihi kwenye social media pamoja na vyombo vyote vya habari hapa nchini Tanzania. Habari zenyewe ambazo sio nzuri nazungumzia ni vijana ambao wanajihusisha na vitu tofauti tofauti. Leo najua utakuwa umenielewa nazungumzia nini. Nazungumzia watu ambao wanafanya vitu sio vizuri hapa hapa Tanzania. Mmoja wapo ni kijana anayejulikana kwa jina la James Delicious. Huyu ni kijana ambaye anajihusisha na vitendo viovu, yani anajihusisha na mapenzi ya jinsia moja. Kumekuwepo na vitu vingi sana au kuwepo na watu wengi wanaofanya vitu kama hivyo, lakini wengine wanafanya kwa kujificha ficha. Lakini pia hapo mbele nitakusogezea video nyingine ya kijana mwingine ambaye naye ameibuka hivi karibuni sana na kuanza kufanya vitu ambavyo sio vizuri. Pia naye anafanya mambo hayo hayo, yani ni shoga, anafanya vitendo viovu. Kijana huyo unamwona kwenye hii video ni kijana pia ambaye ni shoga, kwa saizi ndo ana trend sana kwenye mitandao ya kijamii. Kijana ambaye ni maarufu sana Tanzania, ambaye watu wengi wanamfahamu ni James Delicious. Huyu kijana unayemwona hapa, kijana ambaye mara kwanza kama nakumbuka amekamatwa na tuhuma hizo hizo na kuingizwa gerezani. Kipindi kile mwanadada Amber Rutty alikuwa amekamatwa, naye huyu jamaa alikuwa amekamatwa siku hiyo hiyo. Lakini baada ya hapo Wasamaria wema wakamwekea mzamana, wakitegemea pengine kwamba atabadilika, lakini kumbe inaonyesha wazi kwamba ndo tabia yake. Watu wengi wamekuwa wanajiuliza sana kwamba je, kwa nini huyu kijana anafanya hivyo vitu? Hana wazazi? Mbona anafanya vitu vya kujidhalilisha sana? Watu wengine wakiwa na wazazi tofauti tofauti wanajiuliza maswali mengi. Hata mimi pia nimekujiuliza kwamba huyu jamaa angekuwa mdogo wangu, angekuwa kaka yangu, si ningemfanya nini? Maana vitu anavyovifanya ni vitu vya ajabu sana. Anatudhalilisha wanaume wenzake kwa sababu kitu kama hicho. Huyu ni kijana mzuri, ni boy, lakini anafanya vitu hivyo, anafanya hivyo vitu yani kujidhalilisha kama mwanamke, anachukuliwa na wanaume wenzake. Jamaa kwa kweli hapana. Ukimtazama vizuri kwenye picha zake utamwona kwamba ni mtoto wa kike, lakini sio mtoto wa kike huyo, ni kijana wa kiume. Kwa kweli vitu ambavyo wanavifanya sio vizuri sana, lakini pia ningekuwa na wazo, lakini pia ningeshauri sana serikali yetu, kama ingewezekana, watu kama hawa, rais wetu ungewachukulia hatua, kwa sababu ni watu ambao wanafanya vitu vya kimbavu sana. Kama ingewezekana basi wakamatwe au watengwe na jamii yetu, kwa sababu wanatudhalilisha sana wanaume, kwa sababu mtoto wa kiume aliyezaliwa na wazazi wake wawili huwezi ukajidhalilisha kiasi hicho, hata kama ni pesa pengine tunasema, lakini wameshindwa kazi ya kufanya. Mbona na mikono? Wapo walemavu ambao Mungu hajajalia mikono, lakini wanafanya vitu vya maendeleo au wanafanya vitu vya kujiingizia pesa na kufanya vitu vingine. Lakini kwa upande wa huyu kijana kwa kweli anadhalilisha sana sana sana. Pengine tulitegemea kwamba hivi vitu vipo labda nje ya nchi na sehemu zingine. Tumezoea kuona kama vile Nigeria na sehemu zingine zingine, hapa Tanzania ni vitu ambavyo vinafanyika, lakini hapa kwetu huyu kijana amekuwa ni tishio sana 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 sana. Angalia vizuri video zake utagundua sana au utashangaa sana kwamba huyu kijana vitu ambavyo anavifanya anaonekana ni shoga mzoefu, yani ile shoga aliyekubuu kufanya ya mambo. Kwa kweli sio kitendo kizuri. Pia tukipenda kushauri na vijana wetu ambao wanajihusisha na mambo hayo, sio vizuri jamani. Tumwogope Mungu, tufanye vitu ambavyo kwa kweli ni vitu vyema. Huyu kijana vitu anavyofanya kama hivi, wewe unachukuliaje? Kama kuna jamii au kuna watoto ambao wanaona video kama hizi, wanajifunza nini kwa kweli? Mungu basi atusamee tu binadamu. Kwa hivyo vitu ambavyo tunavifanya kweli dunia imeisha, na ndio maana kwenye vyombo Na ndio maana kwenye vitabu vitukufu, yani Biblia, imekutabiri kwamba siku za mwisho kutakuwepo na vitu vingi vya ajabu sana. Kama una kumbukumbu au kama ni mfuatiliaji wa Bible, kwenye vitabu vitukufu vya Mungu vinasema siku za mwisho kutakuwepo na vitu vingi sana ambavyo vitakuwa sio vizuri, kama tunavyoona hapo. Wasema ndoa jinsia moja ndo kama mashoga tunaona, utakuja ugonjwa ambao una tiba wala kinga. Umeona HIV, ukimwi, ndo huyu kama unaua vijana, watu wengi. Kwa kweli maandiko yametimia, japokuwa binadamu tuwe wasikivu, tumrudie Mwenyezi Mungu, kwani tujui siku wala masaa Mwenyezi Mungu atakapokuja duniani, na hukumu iko hapa hapa kama unavyoona. Unavyotenda vitu vibaya, basi ukakijua kwamba hivyo vitu vitakuletea madhara sana baadaye. Ndo kama hivyo. James ni kijana mdogo sana, ni kijana ambaye angeweza kufanya pengine kazi au biashara tu za kumuingizia hela, lakini yeye amehamishia kazi yake kama ni sehemu ya kujiingizia kipato, yani eti ushoga. Tumeona mashoga wengi sana, wengine hapa ambao wengine wamekamatwa na video tofauti tofauti, lakini kwa huyu jamaa ni tishio sana. Licha ya kuwepo na watu wengine ambao wanahisiwa kwamba ni mashoga, watu mastaa tofauti tofauti hapa hapa Bongo tumeona kwamba watu wanasema kwamba ni mashoga, lakini wengine tumeona kama hajitangazi. Lakini kwa huyu kijana James, ni shoga ambaye kwa kweli anajiachia wazi wazi. Tumeona pia makundi yake na watu ambao anaongea nao ni watu wengi sana. Mastaa wa papa anapenda kukaa sana watu tofauti tofauti kama vile kina Wema Sepetu, mastaa wetu kama unavyoona hao ndo marafiki wake. Yani ameacha watoto wa kiume kuongea nao, anafanya vitu kama hivyo. Ningependa tu kuwasihi vijana kwamba kama mna tabia kama hizo basi badilikeni, ni vitu ambavyo sio vizuri kwa kweli. Watu wanafanya vitu vya kipumbavu mbavu sana. Mtoto wa kiume umezaliwa na wazazi wako wawili, unaamua kufanya vitu kama hivyo, unakosa nini? Kwa mfano, mbona kazi zipo, vijana wengine wanafanya kazi, lakini kwa wewe unahisi ni sehemu ya kujipatia kipato wakati una wazazi wako wawili. Lakini pia inasemekana kwamba watu au waandishi wa habari wamewahi kutaka na kujua, kuifuatilia familia ya mamake James Delicious, pengine kuuliza kiundani kwamba alianzaje kufanya kazi kama hizo hadi saizi ameharibika. Basi hayo ndio mambo ambayo kwa kweli watu au vyombo vya habari vinataka vifanye hivyo, au kumuuliza, kumtafuta mamake mzazi wa James Delicious na kuuliza kwa nini anafanya vitu kama hivyo, analianzaje anzaje mpaka akaharibika kufanya vitu kama hivyo. Ndo kama hivyo basi, mdau msikilizaji, mambo ndo kama hayo, dunia imeharibika. Basi pia ningependa watoto wetu au vijana wadogo wadogo msijiingize sana kwenye vitu kama hivyo, kwa sababu tu ukijiingiza pengine unafanya vitu kama kuiga, lakini baadaye utaanza kufanya hivyo vitu, mwisho kawa umekubuka shoga kabisa. Watu walianza utani utani. Labda nikupe ka historia kafupi sana. Hapo kuna sehemu, kuna kijiji kipo huko, sehemu moja wanaita Tukuyu. Kuna kijana mmoja hivi naye alikuwa hivyo hivyo, alianza kidogo kidogo tu kufanya vitu ambavyo sio vizuri sana. Taratibu taratibu akawa anajihusisha husisha mambo ya ajabu ajabu na skendo mbalimbali kwamba anajihusisha na mapenzi ya jinsia moja, lakini naye anasema eti alifundishwa na kijana mwenzake. Lakini hadi sasa tumeona kijana ameharibika kabisa, kwa sababu hayo mambo ya kuwa shoga yanategemea sana makundi na watu ambao unaanzaanza. Pia kupitia ukurasa wa Instagram juzi kati hapo tulimwona kijana mmoja alikuwa amemtongoza. Tulimwona kijana mmoja hivi akiwa anaongea kwenye vyombo vya habari, alisema hivi kwamba kuna kijana mmoja ambaye alionana naye siku za karibuni zilizopita. Yule kijana alimwambia naomba namba yako. Basi jamaa bila kusita alitegemea kwamba pengine kwa sababu ni mwanaume mwenzake alimpa hiyo namba, lakini bana, cha ajabu alipompa hiyo namba, huyo kijana akaanza kumtongoza mwanaume mwenzake na kumwambia bwana, nakupenda. Jamaa alidhani pengine kwamba anampenda kama ni rafiki yake, hamna, kumbe anampenda kimapenzi.
Ndipo zilipopita siku tatu siku nne, jamaa alimtumia SMS kwenye simu yake. Jamaa alivyosoma akasema, bwana, ningependa au napenda uwe mpenzi wangu, yaani ikiwezekana unioe. Jamaa alishangaa sana, yaani amuoe kijana mwenzake. Ndipo jamaa alimfanyia mtego na kumpigia simu kwamba aje geto. Jamaa alivyokuja geto, basi akawaita waandishi wa habari na kuonyesha SMS kwamba huyu jamaa alikuwa anataka eti mimi nimuoe. Basi ndipo nikafanya mipango ya kumuita humu ndani, na alivyokuja ndivyo nikawapigia waandishi wa habari mumuone, nataka mummoje huyu kijana, kwa nini amefanya hivyo vitu. Ndipo jamaa alifunguka vikali sana kwamba nisameni, hivi vitu nimevianza muda mrefu hadi saizi. Kuna mzee mmoja ambaye amenifundisha mambo, alinilawiti hadi saizi nimenogewa. Basi vijana wenzangu, huu ni ujumbe mfupi tu kwenu, basi badilikeni, hivi vitu sio vitu vizuri kwa kweli.